Yes bwana, tumepokea maswali mengi sana kutoka kwa mashabiki, wanachama na wadau wa soka Tanzania wakiuliza vipi sheria kuhusiana na Clatous Chota Chama. Je, ataruhusiwa kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michuano ya kimataifa? Kwa maana tayari ameshacheza Singida Black Stars ambao pia wao walikuwepo katika michuano ya kimataifa kwa maana CAF Confederation Cup. Je, sheria zinasemaje? Haya ni masuala ambayo nimekutana nao na hapa nipo na majibu ya kinifu ambayo yametoka CAF. Je, Chama ataruhusiwa kucheza akiwa na klabu ya Simba dhidi ya Esperance de Tunis? Sasa hapa nipo na majibu, lakini kabla sija kujibu, hakikisha umesubscribe Off Pitch TV na unayapata yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini pia asante kwa Bati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha bati za aina zote. Zipo bati za mgongo mpana, zipo bati za mgongo mwembamba, zipo bati za mfano wa vigae na zile bati za matilio ya chengachenga. Ukiagiza mabati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa. Pia ipo warranty zaidi ya miaka 10 ya uangalizi. Sasa twende nikusomee sheria, alafu mwisho nitakwambia je, Chama ataitumikia Simba katika michuano ya kimataifa? Sasa acha nikusomee sheria mpya ambazo zimetoka huko CAF, alafu mwisho nitakwambia je, zinamruhusu Clatous Chota Chama kuichezea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Esperance de Tunis. Mabadiliko makuu ya kanuni msimu wa mwaka 2024 2025 zinasema hivi: CAF imebadilisha kanuni za usajili wa wachezaji kwa mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kanuni mpya sasa zinawezesha wachezaji kucheza na timu mpya hata kama alishacheza kwenye mashindano hayo kwa timu nyingine msimu huo. Hii ina maana kwamba mchezaji aliyecheza CAF Confederation Cup au CAF Champions League kwa maana kwa timu A anaweza kutumika kusajiliwa na timu B na kucheza timu B kwenye mashindano ya CAF msimu huo huo, ili mradi tu mchakato wa usajili umekamilika na mchezaji amepewa kila kile ambacho anatakiwa kuwa nacho kwa mujibu wa dirisha husika la usajili. Muda wa usajili pia, CAF ilipanua tarehe ya mwisho ya usajili wa wachezaji wa mashindano yote mawili hadi Februari 28 mwaka 2025 kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Hii inatoa nafasi zaidi kwa klabu kuuza na kununua mchezaji ama kumrejesha katika dirisha husika la CAF. Hii imekuja mara baada ya UEFA Champions League na wao kubadilisha sheria yao ya kwamba mchezaji ukitoka timu A unashiriki michuano ya UEFA Champions League ama Europa League ama UEFA Confederation Cup ukasajiliwa timu nyingine ambayo pia inashiriki michuano hiyo hiyo, basi mchezaji huyo anahusika ama anaruhusiwa kwenda kucheza. Kwa hiyo msimu uliopita wa mwaka 2024 2025 rasmi CAF wao wakabadilisha sheria na wao pia sheria zao zinalingana na zile sheria za UEFA Champions League. Kwa maana kwa sasa hivi mchezaji akitoka timu A kwenda timu B akiwa ametumika huko, basi timu hiyo pia ataruhusiwa kucheza, ili mradi tu usajili umekamilika na mchezaji amesajiliwa kwenye dirisha husika. Hivyo basi mchezaji Clatous Chota Chama yeye anaruhusiwa kabisa kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michuano ya CAF Champions League, ilhali tayari usajili wake umeshakamilika. Ndio maana umeona kwenye orodha ya wachezaji ambao wanasafiri kwenda Tunisia, naye jina lake Clatous Chota Chama lipo humo, na sio tu jina lake lipo humo, bali naye Clatous Chota Chama tumemuona video zikimwonyesha na yeye akiwa yupo na mabegi yake na yeye yupo tayari kwenda kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Esperance de Tunis. Hiko ndicho kitu ambacho watu wengi walikuwa wakijiuliza. Sasa nadhani nimekupa majibu ya kinifu kutoka huko CAF Champions League ama komiti ya CAF, CAF Champions League, CAF Confederation Cup. Hii ni michuano yote ambayo ipo chini ya CAF na mchezaji unaruhusiwa kabisa.
Sasa nimekutana na maneno kutoka kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wengine wameuponda vikali usajili wa Clatous Chota Chama, lakini pia wengine wanaona kama uongozi haujafanya vizuri, yani badala ya kwenda mbele uongozi unarudi nyuma. Lakini wengine pia wametoa maneno ya moyoni kwamba Clatous Chota Chama kwa sasa hastahili kuichezea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa subiri nikwambie wewe ambaye unamkataa Clatous Chota Chama, kwanza nikusomee profile yake, au kabla sija kusomea profile yake nikwambie tu ya kwamba kabla haujaukosoa na kuulaumu juu ya urejeo wa Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, jiulize, una mchezaji mwenye uwezo binafsi kuliko Chama hapo klabuni kwako? Of course Chama ni mchezaji mzuri na hakuna asiyetambua hilo. Kwa hali walio nayo Simba kwa sasa, urejeo wa Clatous Chota Chama si jambo la kukosoa, kwani ni mtu anayeweza kubadili hata namna ya uchezaji wa timu na ukafurahia mpira unaochezwa iwapo uwanjani na kupata matokeo akiwepo Clatous Chota Chama, kwa sababu hakuna namba 10 kama yeye kwa sasa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wanasimba, msiwe mnasahau juu ya mazuri aliyowahi kufanya akiwa na klabu yenu. Ungana naye, muonyesheni ushirikiano, upendo wa dhati, kwani yeye pia amesema kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni timu ya maisha yake, na interview yake ya mwisho alisema kwamba anatamani soka lake alimaliza akiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni wakati wa kumsapoti na kusubiri kuona nini ambacho atakileta. Lakini Clatous Chota Chama alizaliwa kwenye damu ya vipaji vya soka, akalelewa na maono ya ushindi na kukuzwa na mapenzi ya mpira wa miguu. Miaka 35 iliyopita safari yake ilianzia Zambia, lakini nyota yake ikakataa kubaki nyumbani, ikaamua kuangaza Afrika nzima. Akapita Misri, akaonja Morocco, kisha akakumbatia Tanzania kwa mikono miwili, nchi aliyokuja kuipa umaarufu, heshima na historia isiyofutika hadi akajitwika taji la mchezaji bora wa muda wote wa Ligi Kuu Tanzania, yani Most Valuable Player MVP, Clatous Chota Chama Triple C, Mwamba Lusaka The Brain. Nayemzungumzia hapa ni mchezaji wa kawaida, huyu ni fundi wa mpira. Nayemzungumzia hapa si mchezaji wa kawaida, huyu ni fundi wa mpira mwenye mguu wa dhahabu unaochora ramani za mabao, akili inayosoma mchezo kabla haujazaliwa na kipaji kinachokupa furaha, matokeo na burudani kwa wakati mmoja. Anafunga, anaasisti na anatawala mchezo kama kondakta wa daladala Mwenge akiwa kwenye daladala yake. Leo historia inafungua ukurasa mpya. Fundi Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka ametua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, klabu yenye mizizi ya ushindi, hadhi ya mabingwa na kiu ya mafanikio makubwa. Simba hawajapata tu mchezaji, wamepata almasi ya uwanjani, kiongozi mzoefu na msanii anayebadilisha mchezo kwa mguso mmoja tu wa mpira. Akiwa na klabu ya Simba, Chama anarudi kwenye hekalu lake la soka, timu anayoijua kama kiganja cha mkono wake, Msimbazi, mahali alipoandika hadithi, akavunja rekodi, akaacha alama zisizofutika, na sasa anarudi kuweka jengine mpya. Hapo ndipo unapopumua, hapo ndipo panapotawala, hapo ndipo mashabiki huamka kwenye viti vyao kwa sekunde moja ya uchawi wake. Mwamba Lusaka bado yupo sana na bado ana njaa ya ushindi, bado ana macho ya pasi za mwisho, bado ana mguu wa dhahabu na bado ana akili ile ile. Kuweni wapore wale wote ambao mnapiga kwa hivi sasa, wote mtaungana naye na kila goti litapigwa. Mimi naitwa Yusuf Katalambula na hii ni Off Pitch TV. Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe na mnapata yale mengi ya kimichezo, lakini asante kwa Double J Cleaners, mabingwa kufanya usafi kwenye maeneo mbalimbali, iwe maofisini, iwe mashambani ama iwe kwenye magwenao na kadhalika. Wacheki kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini, lakini pia wanao huduma ya kuuza viwanja, namba yao ni hiyo hapo chini. Lakini pia na wewe kama unahitaji kutangaza biashara yako na Off Pitch TV, tucheki kwa namba ya simu ya 0711659593. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.